Of us hata wako kwa biashara because everybody desires to be wealthy, si ndio? Hiyo iko kwa kila mtu, that is why we work. Bwana Yesu asifiwe. But how can we, ama Mungu anatarajia to access hii mali ama huu utajiri na njia gani? Iwe ni ya kiroho, iwe ni hii ingine, anatarajia tufanye nini? So number one, which is very important, you must change your mind. Bwana Yesu asifiwe. Process ya kupata divine wealth, number one, it begins with your mind. You must change the way you think, the way you see yourself. Bwana Yesu asifiwe. Sema changing my mind. Ama in other words, maybe you need to be transformed in your mind. You see, Mungu, hebu sikiza hapa. Mungu ndiye apate upenyezo kwa mtu ama shetani ndiye apate upenyezo kwa mtu. Njia moja wanayopitia ni ya fikra na mawazo yetu. Wakishateka mawazo yetu ama wakishaichukua, now they can use us. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wengi wako na fikra ya umasikini. Tunashikana? Fikra ya nini? Yaani babu yako alikuwa maskini, baba yako akawa maskini. Sasa wewe akili yako tu inajua tu nini? Umasikini. So unless you change that mind na uanze kufikiria kama tajiri, uanze kufikiria kama mtu ambaye amejijua, amejielewa, otherwise utakuwa Mkristo na utakaa tu mambo na shida ya umasikini. Bwana Yesu asifiwe. There is a story that has been said many times na ninaamini niliwaambia. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwa change, kubadilishwa nini? Mawazo yako. Mungu kabla hajakubadilisha uwe kile anataka, anaanza na nini? Na mawazo. Because hata decision yako ya kuja kwa kanisa hapa ilikuwa wapi? Kwa mawazo. Decision ya kuvaa nguo yenye ulivaa ilikuwa wapi? Kwa mawazo. So it is one of the best tool, tukiitumia vizuri tutapata benefit. Bwana Yesu asifiwe. So there is this story and I think niliwaambia several times ya kwamba kuna mzungu alikuwa na puppy ama hizi zinaitwa nini, chihuahua, hizi dogi za wazungu tunaziita za wazungu, but they are all over Africa now. So akawa anafanya kazi mahali, alikuwa sasa every morning anafunga hiyo puppy yake na kamba ama na nyororo ya about 10 meters. Bwana Yesu asifiwe. So every morning hiyo puppy ilikuwa inamsindikisha mpaka mahali hiyo kamba imefika 10 meters, alafu inajua hii nyororo iwezi niruhusu niendelee, so inakaa pale ama inazungukia within hiyo boundaries. So siku moja huyu jamaa akawa ako leave na akasema, leo natembesha hii dogi yangu, tunaenda nayo out. So akaifungua ile nyororo na to his amazement, wakienda walifika ile exactly meters ambayo huwa inamfikisha, dogi ikasimama, yeye akawa anaendelea. Alipoenda hatua fulani kuangalia nyuma, akapata hai puppy haiko. Akaiangalia akaiona mahali ambapo iko, akajua ni vile tu imezoea kuenda pale. Sasa mind yake inajua lazima ifike wapi. So imefunguliwa, iko independent, inaweza enda mahali popote, lakini mind, fikira zake, Bwana Yesu asifiwe, zinaiambia iko tu pale pale. There are so many Christian kwa sababu ya umasikini, fikira yao tu wanafikiria hawawezi faulu kwa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni nikuambie siku ya leo, watu wa kufaulu ni wale wako ndani ya Kristo. Haijalishi wewe ni mzee ama wewe ni mama, haijalishi kabila lako, haijalishi ulitupa nini, ni nini hujapata. Mungu anataka ubadilishe mind yako, ujue unaweza kuwa tajiri hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. By the way, kuna watu wanajua utajiri ni wa watu wengine, hawajui wao wanaweza barikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu akusaidie na anisaidie. Mawazo yetu yaanze kuona utajiri ndani, yaani uanze kuona utajiri ndani yako, utajiri wa kiroho, utajiri wa kifedha. Bwana Yesu asifiwe. Na usiangalie ya kwamba hauna sponsor because that's another problem. Watu wanaangalia wanasema, ah, huyu kabila hii wanajuanga kufanya biashara. Let me tell you, hiyo yote ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye Mungu hataki afaulu, na haijalishi umeanguka mara ngapi, umefanya biashara mara ngapi, change your mind na uanze kuona mtu tajiri ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Whether uko na mama ama hauna, una baba ama hauna, una mke ama hauna, as long as you are a Christian, badilisha mawazo. Usikae kama hii puppy inakaa pale na iko free. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza icheka, lakini that is how many people are. Hata ukimtajia milioni anasema hey, mimi peke yangu milioni, yaani anakuwa shocked na milioni. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu abadilishe mawazo yetu. You see, there was a time, and this is very funny. Nilienda, tulikuwa na rafiki yangu mahali, tukawa kwa barabara, alafu gari mzuri, unajua there are things that attract your eyes, si ndio? So gari ikapita hapo, ikani attract, nikaiangalia, na kumbe hata yeye ako attracted. Sasa sisi wote tulikuwa tumezubaia nini? Gari. Do you know aliniambia nini? Aliniangalia akaniambia, Mungu atakupea gari kama hiyo. Nikasema amen haraka sana. Alafu baadaye nikajiuliza, kwani yeye hataki gari? Bwana Yesu asifiwe. Unawezaje? You see, Biblia inasema penda mwingine kama vile unavyo. So you must love yourself. So ni kama yeye alifikiria yeye hawezi own gari. So akaniangalia maybe vile nimevaa, maybe vile nimenyoa, maybe vile niko, akasema wewe unaweza kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuangalia mwenzako, sema mimi ni tajiri, mimi ni milionea. I hope kama mimi ningekuwa wewe singesema milionea, ningesema bilionea. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mambo yote, mambo ya kiroho. You see, hii mambo inafaa kupelekana. Life must be balanced. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna vile utakuja hapa utuambie una upako, una nguvu, haulipi rent. Bwana Yesu asifiwe. Kiatu ni ile ile. Yaani unaishi maisha ingine yenye hai reflect mtu ambaye ametajiri ama ako na Bwana ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. By the way, ndio Gideon abadilishwe na Mungu aweze kushindania Israel. The first thing Mungu alibadilisha ni nini? Ni mawazo yake. Because anaenda Biblia inasema ya kwamba, I think ni Judges 6, tufungulie tutasoma. This man, malaika anakuja kwa Gideon, anamuita mighty warrior. Sijui kama English inasema, hebu tuangalie, no, si New International, ni chapter number 6. The angel of the Lord appeared to Gideon. He said, the Lord is you mighty warrior. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia jina yenye anaitwa? That is the name that God calls you. Lakini wewe unajiita masikini, mtu asiye na mume, asiye na mke, asiye na baba, asiye na Let me tell you, you don't need those people. Okay, it is good if you have them, but if you don't have them, hiyo haiwezi zuia Mungu kukupeleka mahali ambapo anataka kukupeleka. Tunashikana? You just need you na uamini na ujue ya kwamba you are blessed. Na fikira zako zibadilishwe, ujue ya kwamba you are blessed. Hebu twende sasa verse 14. 13, twende 13. Yeah, turudi to 13. But sir, Gideon replied, if the Lord is with us, why has all this happened to us? Where, okay, twende 14, twende 14. Kuna watu nataka. Haya, twende 15. Haya, hebu sikiza. Ameshaambiwa yeye ni mighty warrior. But nataka uone vile yeye mind yake haijabadilishwa, anaona tu yeye hawezi. Na hivyo ndio Wakristo wengi wanaona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nataka ni kuchallenge, but before wacha tumalize hii. Anasema but the Lord. Hii ni baada ya kuambiwa you are a mighty warrior. Jibu yake ni hii, but Lord, Gideon asked, how can I save Israel? My clan is the weakest in Manasseh and I am the least in my family. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ona, can you imagine Mungu anakuja anakuita inuka wewe tajiri bilionea. Alafu unamwambia mimi kwetu ndio maskini. Mimi hata hakuna kitu naelewanga, hakuna kitu najua. Lakini mwenye alikuumba anakuita nini? Tajiri. Bwana Yesu asifiwe. So your mind must change. Fikra zako lazima zifanye nini? Zibadilike. Na uanze kuona mtu ambaye amebarikiwa, mtu ambaye Roho wa Bwana ako ndani yake. Na tukaambiwa asubuhi ya kwamba it is not by power nor by might, it is by the Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe. Can you imagine sisi ni tajiri lakini mawazo yetu kuna kasumba tu ya umasikini. Bwana Yesu asifiwe. May I challenge you? Niwa challenge kidogo. Leo hii si kila mtu anakuja, na by the way tunajua magari zenye huwa ziko parked hapa nje, si ndio? Si tunazijua? And in fact to an extent tunajua wenyewe ni nani.
Sasa hebu niulize, tukikuja asubuhi vile ulikuja upate gari new brand, sasa tuko KDV, hii ndio latest, ndio upate gari KDV mpya imewekwa pale. Number one, what will come to your mind? Kuna mtu hapa amenunua nini? Gari. Ha, tuendelee na story. Alafu ingie upate stranger, utafikiria gari ni ya nani? Haya, tuendelee. Wakati wa testimony, stranger asimame aseme, mimi naitwa fulani wa fulani na Mungu alinituma hapa nikuje niletee one of you hii gari. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utafikiria ni ya nani hiyo gari? Haya, amesemaje? Atafikiria ni ya nani? Mama Karanja, unafikiria ni ya nani? Yangu. Amesema yangu. Anu, utafikiria ni ya nani? Yako tu. Haya, Mrs. Jose, utafikiria ni ya nani? Hiyo sio ndio shida tuko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usifikirie ni yako? Kwani mimi tu ndio nataka gari? Bwana Yesu asifiwe. Si unaona fikira yetu inafaa kubadilishwa? Because mimi ninajua Rebecca hutaki gari? Anataka sana, lakini yenye imekuja hapa ameshapeana kwa nani? Kwa pastor. Hiyo ndio fikira tuko nazo, na hiyo ndio Mungu anataka kubadilisha. Uamini you are also a candidate of success. Bwana Yesu asifiwe. Si ati ukiona kitu unasema unaanza kuguess hii kulingana na vile naona, hii lazima ni ya Beth, hii lazima ni ya Dama. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa kama atakuja hapa akisema ati hii gari nimepewa niletee one of you, unasimama haraka unasema niko hapa saa na nilikuwa naingoja. Wacha watu wabaki wakisema kimbelembele, lakini wewe mind yako iko ready, imejiposition mahali pa kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Si ni kitu inahitaji deliverance. Tufanye deliverance hapa leo, watu wakombolewe akili. Bwana Yesu asifiwe. So that kila mmoja awe candidate ya kitu chochote kizuri, si ya kwamba you see the Bible says penda mwenzako kama vile una. Kwa hivyo upendo inaanza na nani? Unajipenda kwanza, alafu sasa unapenda huyu mwenzako vile unajipe. Sasa hawa wameshanipea gari na ninashukuru. May God hear that prayer in Jesus name. Wewe sasa wewe jiombee vile unataka, lakini mimi nimepokea vile umesema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu abadilisha nini? Fikra zetu. Alibadilisha fikra za Gideon na Gideon baadaye alienda na akapata ushindi mkubwa, kwa sababu alienda akijua kumbe I have a God in me. Na hiyo ndio Mungu anataka siku ya leo. Tunapomaliza ibada ya siku ya leo, enda ukijua you are a candidate of success. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hakuna mahali, let me tell you this, na Mungu akusaidie uamini. Unaona watu wote ambao unawainamishia ati ni matajiri, enda kwa background yao, utashangaa walikuwa na background poor kuliko yako, lakini wakabadilisha mind yao na wakajua I can also. Kwa nini wewe usikuwe na account? Bwana Yesu asifiwe. Umewahi enda kufungua account wakwambia hapana, hii sura yako haifai account, lakini huendi kwa sababu unaogopa. Mind yako inakwambia account zinafunguliwa na matajiri. Enda na uache 50 bob hapo, because hiyo utakuwa umeonyesha ya kwamba mawazo yako imefanya nini, imeanza kubadilika. Mungu hatumii mtu mwenye hajabadilisha mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe. Na nirudie hivi, either wewe ni mzee ama wewe si mzee, either umesoma ama hujasoma, we are all candidates of success. Bwana Yesu asifiwe. Usijidharau, don't despise yourself because of your background. Unajiambia kwamba siwezi faulu. Ambia mawazo yako, I can make it in life. Because by the way, we have the same spirit. Roho wa Mungu aliye, Biblia inasema, I think ni Romans 8:11, that the spirit of God that raised Jesus from death dwells in you. Mungu hana roho mara mbili, ana roho moja yenye iko ndani yako ndiyo yenye iko ndani ya tajiri mwenye unajua na mwenye unatamani. Na huyo Mungu mwenye amempeleka hapo, hata wewe you are a candidate. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuanzia leo sitajidharau, nimeamini nimebarikiwa. In Jesus mighty name. We must know who we are. Hallelujah. So baada ya changing your mind, Bwana Yesu asifiwe. Si huwa wanasema I think ni Waswahili walisema, na si Waswahili ama ni watu tu walisema ya kwamba ni rahisi sana kutoa mtu ushambani, lakini ni ngumu sana kumtoa ushamba. Umesikia kitu kama hiyo? Kutoa mtu ushamba, kutoka mashambani umlete town ni rahisi, lakini kutoa huyo mtu mwenye umeleta town umtoe ushamba, utafanya kazi. Bwana Yesu. Christmas unaenda kukutana na rafiki yako alianza kulewa, unamwambia na siku hizi unafanya nini? Namwambia niko tu hivi, unamwambia na si tuende town. Within 3 hours anabadilisha manguo, mko na yeye town in the next day. Lakini wacha nikwambie sasa, ndio umeanza kazi. Kumtoa ni siku tu moja, lakini kumtoa ushamba itachukua nika process. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio mind yetu iko. Wewe hujaisikia mtu anapelekwa ametolewa mashambani, unampeleka Hilton Hotel. Of course ukimpeleka Hilton Hotel anafaa fikra yake imwambie uko na nini na pesa. Alafu unaenda unamwambia menu ndio hiyo, anaangalia menu, anakuangalia, anasema sioni chai na mandazi hapa, because fikra yake na pesa yake inajua tu anaweza afford nini. Unamwambia hapana, itisha, si saa hii ni lunch, itisha kitu ukule. Anachukua hiyo menu, anaangalia, anasema sioni matumbo, because Kenya anaweza afford ni nini na Kenya anajua ni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpaka umsaidie. Na by the way sometimes ukimwambia asiitishe because unajua kama wewe ni tajiri, kuna vitu huwezi kubali mwenye umeenda naye Hilton aitishe. So utamwambia itisha kuku. Do you know mshamba atakujibu namna gani? Utalipa. Hiyo kuku yenye umesema niitishe, utalipa. Na ni wewe umefanya nini? Umempeleka. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Eh? Willy anasema hatabakia hapo, ataendelea kuuliza uko serious, utalipa? Na nimeona wameandika 15,000. So mkikula anakuambia nani, kwani ni kuku ya aina gani? Huyo ni mshamba. Utaenda na yeye mpaka wakati utamaliza nini? Ushamba. Mungu akutoe ushamba kwa mawazo yako na uamini ya kwamba you have a God in you mwenye aliumba mbingu na nchi. Sasa ishu yako kukutajirisha ni kitu kubwa kwa Mungu. Ni wewe tu, ni wewe na pepo mume magnify umasikini kama ni kitu kingine kikubwa, but hiyo ni kitu kidogo machoni mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So after you change your mind, now begin to call yourself what God calls you. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwa point number 2. Si mawazo imebadilika sasa. Hata unapotembea unaenda ukijua mimi ni tajiri, hata kama utajiri hujaona, mawazo imebadilika, you are ready. Ukipata mtu anataka kupeana kitu unamwambia niko ready, because your mind has been changed. Nafurahia vile tulikuwa tunaenda video zamani tukiwa vijana, nafikiri Mungu alikuwa anatusaidia. Unaona video ya karate vile wanafanya, wanapangana hizo manini, so ukitoka hapo mpaka nini inaitwaje, walking style inabadilika mpaka uko unatarajia anybody akuja kwa line yako umweke nini karate. Hiyo ndio kitu tunafaa kuwa nayo as a Christian. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotoka hapa, enda ukiona gai, yani mimi ni tajiri, mimi ni milionea, mimi enda na hiyo mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ukikutana na gari unasema yes, this is the car ambayo ninahitaji. You see, wacha niwaambie sasa hii Rebecca ameenda amesema anataka gari. Tukisema tuende hapa barabara, umwambie achague gari, unaweza shangaa. Si Rebecca, watu wengine. Ataangalia hivi, aone hii siwezi afford. Na si yeye. You see, it is good to know it is not by yourself. It is by God. Sasa wacha kuenda kuitisha kitu kidogo. Ati Prado, hiyo Prado labda tuachie akina David. Like sisi wacha tukae hapa kwa maprobox. Maprobox ndio zetu. Na sisemi Probox ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima ubadilishe mawazo, uanze kuona vitu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baada ya kubadilisha mawazo, anza kujiita sasa vile umeona. Vile Gideon alikuwa mtu muoga, mtu muoga sana, mtu mwenye alikuwa ametupa matumaini mpaka anasiaga ngano anapepeta akiangalia. Hata I am very sure mingi ilikuwa inamwagika because tunajua alikuwa anatumia hizi vitu, anarusha hivi alafu anaangalia side, inaenda nje, inaanguka kwa sababu ya uoga. Lakini you see, wakati malaika anakuja anajiintroduce, anasema God alisema nini? Mighty warrior. Yaani anamuita jina yenye Mungu anamuita. Mungu anakuita tajiri.
Lakini wewe unajiita maskini. Na tumekuwa tukifundishwa hapa the power of mouth, the power of the tongue. So after you have convinced your mind that you are blessed, now begin to call yourself blessed one. Because kuna nguvu pia katika nini? Maneno. It is not enough kufikiria. Bwana Yesu asifiwe. Anza speak it, speak who you are. Anza kusema mimi ni tajiri, mimi nimebarikiwa. Hata ukisikia watu wakidunisha na wakisema ABCD, usikubali kwenda kwa kitu negative. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufungulie First Peter 2:9. Na wewe umeanza kuona tajiri ndani yako. Sasa anza kujiita mimi ni tajiri wa mambo ya kiroho, kifedha na chochote kizuri. Begin to speak. First Peter 2:9, it talks about who we are. Haya, hebu tusome pamoja. 1, 2, go. But you are a chosen people. Hebu simamia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni maneno ambayo Petro anaongea, anaambia Wakristo wenzake ya kwamba wao, you are a chosen people. Hebu niwaambie hivi, naomba Mungu ikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Wewe si mtu wa kawaida. Unaona watu wa dunia, we are all human beings. But kwa sababu ya kupokea Kristo awe Bwana na mkombozi wa maisha yako, you become another person. Narudia hiyo, ni kama hujashika. Wili, umeshika hiyo? Nasema hivi, between wewe na mwenye hajaokoka, tukiwaangalia kwa sura, tunaweza jua mtu mwenye ameokoka? Hawezi jua kwa sura, si ndio? Because sisi wote tumeumbwa tukiwa kitu kimoja. But wewe kwa sababu ya kukubali Kristo, unafanyika mtu mwingine. Sema I am another person. Sema I am not ordinary. Na ninaomba Mungu akusaidie even as you walk kwa street, jua you are not an ordinary person. Hapa ndio Biblia inasema, but you are a chosen people. Sisi ni watu ambao Mungu ametembea hii duniani, anapick, anakuchukua, anakuweka hapa, anasema huyu ni wangu. Anakuchukua, anakuadopt, anasema this is my son. Na you see, anaposema hivyo ni kumaanisha kwamba unakuwa mrithi wa mali yake ama mrithi wa vyote alivyo navyo. So we are a chosen people. Bwana Yesu asifiwe. A people, royal priesthood, a holy nation, a people belonging to God, that you may declare praises of him who called you out of darkness into his wonderful light. Bwana Yesu asifiwe. By the way, usipobadilika uanze kujiona as another person, as an ordinary, yani usijiweke kwa kikapu moja na wenye hawajaokoka. They are good people and we are preaching to them to come to the Lord, but you are not like them. Tumeshika hiyo? Wewe si kama nini? Watu wa dunia. There is a way mambo yako unafaa kuyafanya kitofauti as a person. Bwana Yesu asifiwe. So every time unapotembea usikubali kujiitanisha na kuitanishwa na umasikini wa aina yoyote. Enda ukijiita vile Mungu anakuita. Bwana Yesu asifiwe. By the way, kinywa chako kitakusaidia. Biblia inasema life and death are in the power of the tongue. And those who eat, and those who use it. Ni Proverbs 18:21. Hebu fungua Proverbs 18:21. Bwana, saa zimekimbia sana. Niko almost. The tongue has the power of life and death, and those who love it will eat its fruit. Yaani, hebu simamia tu hapo. Wacha nijaribu kutafsiri ya kwamba ulimi umebeba nguvu ya maisha ama mauti, na wenye hupenda ulimi wao ama wenye hutumia ulimi wao watapata matunda ya yale wananena na ulimi wao. So ukinenea maisha yako utajiri na ujiite tajiri, ujiite umebarikiwa, ujiite uko na neema, there is way hiyo maneno unasema yatakufuata na ataanza kufanya kazi kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na haijalishi umepitia nini, usijidefeat, usijidespise. Bwana Yesu asifiwe. Sema I refuse to despise myself. Arudia vizuri ukimaanisha I refuse to despise myself. To despise yourself ni wakati unapitia hali ngumu mpaka unajiuliza, nitatoka kwa hii shida, mimi ni maskini wa nani?
Bwana Yesu asifiwe. Already maneno yenye unatoa yanaanza kudunisha, na shetani anakuanga hapo ready apate any negative word aende aifanyishe kazi. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu akusaidie na anisaidie ya kwamba kila neno litakalotoka katika kinywa changu litakuwa la kunibariki, litakuwa la kutangaza makuu yangu, na nitajiita vile Mungu ananiita. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Maybe hatutamaliza, but let me go to this next point ambayo si tuko kwa how to access the divine wealth. Number 3, you access it by management. Sema management. Nilikuwa naangalia the meaning of management kwa dictionary na nikapata inasema it is the process of controlling things or people. Eh? The process of controlling things or people. And in this case, because most we are talking about prosperity, we are talking about money, we are talking about wealth. To manage wealth is when you are able to control the money ama kile Mungu amekupea. Hebu niulize hii swali. Bwana Yesu asifiwe. Wewe na pesa, ni nani ana control mwingine? We, tukue serious. Nani, sisemi nani anafaa kucontrol, ni nani? Si wewe uko na pesa yako? Nani anaicontrol? Ni wewe ama ni pesa inakucontrol? Pesa ukishika 500 ikuambii, huwa ikuambii uende ununue sausage sita. Inakwambianga? Inakukumbusha hujakula nyama wiki mbili, unaenda unakula kilo, unanunua kilo ngapi? Sasa nani ana control mwingine? Na ni nani anafaa kucontrol mwingine? Wewe ndio unafaa kucontrol nini? Pesa. Hiyo ndio management. Wacheni niwaambie, one of the reason why many Christians are in poverty ni kwa sababu ya shida ya management ya kile Mungu amewapea. Bwana Yesu asifiwe. Tunashikana? Mungu anapokupa hata kama ni 100, yeye huwa anakaa hapo anaangalia aone vile utatumia hiyo 100. Ukitumia vizuri, hiyo ndio itadetermine ataingia kwa store aseme zingine zikuje, ama hata hiyo yenye ulikuwa nayo umetumia vibaya ataichukua. Tumeshikana? Sema management. So in a simple way najaribu kusema hivi, chochote Mungu anakupa, because whatever you have it is God who has given you. Unajua kuna watu wanasemanga hapana, ni bidii. Nilichora tu nikapata. Unaona hata wakati unaenda the first customer anakuja ananunua, ni Mungu anamtuma. Wewe hakuna mtu mnakuanga mmeambiana atakuja kwa nini? Ana watu wenye wanakuja hapa ni Mungu anawatuma. There are so many places that they can go, but Mungu anachagua waje hapo. Bwana Yesu asifiwe. Anapoleta chochote kwako, sema chochote nilicho nacho ni cha Mungu. Sasa Mungu anataka you manage what he has given you. Hebu tufungulie Proverbs 24. No, yeah, Proverbs 24 verse what? Verse 1. Ambayo inasema everything belongs to God. Na wakati tutaanza kujua na kuchukulia mali yote hata ile kidogo huko nayo ni ya Mungu, that is when tutaanza kuwa na change. Proverbs do not no, nataka ni Psalms 24 ama ni the earth is the Lord's and everything in it, the world and all who live in it. Sasa hebu nikuulize swali hapa. Si hiyo pesa uko nayo unasema ni yako mpaka unaringa nayo. Hiyo gari, hiyo nyumba, huyo mme, huyo mtoto. By the way, watu, wakati mwingine Mungu atusaidie, hata siku niseme hii, but Mungu atusaidie. Wakati mwingine Mungu anakupa watoto na watoto hawa wanageuka wanakuwa kama Mungu. Yaani wanachukua the space of God. Na ni nani amekupea? Yaani watoto ni wake, amekupea. Anapokupea wewe unawaown as if si wake. Bwana Yesu asifiwe. Hata pesa, hata mali hivyo ndiyo anafanya. Anakupea pesa mingi, alafu unaanza kusema hii pesa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Management inaanza kuharibikia tu hapo the moment unaanza ku own what is owned by another. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa Mungu amethibitisha dunia yote, the whole earth belongs to, na sio watu peke yake, and everything in it. Iwe ni pesa, iwe ni nyasi, iwe ni shamba. Hata by the way watu wenye wanauana kwa mashamba si yao. That is why walikufa na title bado inasoma jina ingine, ilipeanwa kwa mtu mwingine.
Usipigane kwa mashamba. In it, the world. In fact, sasa hapa anajumulisha dunia, alafu anaendelea kusema and all who live in it, watu wote wanaoishi ndani ya dunia ni wanani? Sasa who are you? Sasa we are called a stewards. Steward ni mtu mwenye huangalia kitu on behalf of the owner. Bwana Yesu asifiwe. Njaa imezidi na karibu nimalizie. Nafikiri tutaendelea hiyo part ingine next time, but nataka ushike hii. Nilisema hivi na I'm repeating again. Si Mungu, tumeona Mungu ndiye hubariki, yeye ndiye hupanua, anafanya uwe na mali na uwe na office. Bwana Yesu asifiwe. Lakini either kukupeleka kwako juu ama kukudunisha itategemea na vile una manage kile ambacho amekupea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona hata hiyo 100 wakati huwa unaigawa, sijui unagawa, huwa unagawa aje 100. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na shughuli zako, lakini Mungu anakuwa. Tufungulie Matthew 25 verse 14. Sema, I will manage whatever God has trusted me. Yaani hata umaanishi hata ukisema. Haya, hebu sikiza hapa. 1 2 ni refu but na hope nita summarize. Again, it will be like a man going on a journey who called his servants and entrusted his property to them. To one he gave 5 talents of money, to another 2 talents, and to another 1 talent, each according to his ability. Then he went on his journey. The man who had received the 5 talents went and once and put his money to work and gained 5. And next. So also the one with the 2 talents gained 2 more. And then verse 19. But the man who had received the 1 talent went off, dug a hole in the ground, and hid his master's money. Tusimamie tu hapo nitaeleza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So Biblia inazungumzia kuhusu watu watatu, na by the way ni Mungu anazungumzia sisi. Ikasema ni kama hadithi ya kwamba mtu mmoja, sema tajiri mmoja. Let me give it as a story kwa sababu story huwa watu wanasikiza sana. So tajiri mmoja akaamua kwenda safari ya mbali, maybe ni Mombasa ama USA. Alafu akachukua wafanyikazi wake wangapi? Watatu. Na kulingana na vile alikuwa amewaangalia, wa kwanza tuseme akapewa milioni 5. Sema milioni 5. Alafu wa pili akapewa milioni 2, sema 2. Alafu wa tatu akapewa milioni ngapi? Alafu jamaa akaenda Mombasa ama USA. Baada ya miaka fulani akarejea. In fact hapo ilisema aliwa entrust, yani si kuwapea kabisa, ni waangalie. Aliporudi sasa akakuja kuchukua report. Kwa yule mwenye alipea milioni 5 akapata already amekuwa na management mzuri na management yake imempea another 5 million. Kwa hivyo wako na ngapi? Wa pili akamwambia kuja na wewe, ni time yako. Nilikupea ngapi? Ulinipea 2 million boss. Haya, nataka kuona ulifanya nini? Akamwambia nilifanya kazi kwa vile nilifanya na nikaongeza zingine 2. So niko na ngapi? 4. Akageukia watatu akamuita akamwambia na wewe nilikupea ngapi? Milioni 1. Haya, niletee. Akaenda akamwambia hiyo nilijua, nilikujua. Nilienda nikaficha na kwa hivyo sina chochote ila tu yenye nilifanya nini? Ulinipea. Biblia inasema nini? Kwa hiyo story hatutasoma. Mwenye alikuwa na hiyo moja alinyang'anywa, wakapewa wenye walikuwa na zaidi. Sasa Mungu ako na justice hapa. Anawezaje nyang'anya mwenye yako na kidogo apee yule mkubwa, badala ya mwenye yako na mingi asaidie huyu mwenye ana? Unaona hesabu ya Mungu? Hii inaitwa management. Sema management. So Mungu anakuentrust na shilingi 500. Bwana Yesu asifiwe. So anatarajia hiyo 500 iongezeke ama uitumie vile ambavyo itamridhisha kama Mungu ama kama mwenye kupeana. Bwana Yesu asifiwe. Ili akupe zaidi ama achukue zaidi. So how you manage every penny matters so much. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watu wakipewa tu 500 saa hii anaenda anaikoro ananunua tu yote nyama.
Na sisemi ni dhambi because si dhambi. But wacha nikuambie. Willy, ukipewa 1,000, management yako itaanza namna gani? Amesema atanunua nini? Socks. Haya, yote ama tuvunjie tu vile unaweza fanya na 1000, assuming I give you 1000 right now. Amesema atanunua yote. My sister, kidhao kimekuja saa hii. What will you do? Amesema atatoa. I like that. Na unajua Kristo wengi wanasemanga hivyo, hata wenye wanashindanga wanasema nishinde hiyo bonga point ama inaitwa nini? The first thing ni acha nikwambie, watu wangu inakuanga tu kusema kufurahisha nani? Mungu. Ni kama watu unakutana na mtu mlevi anakwambia but nitakuja kanisa. Ni kama anaona kuja kwa kanisa ni faida kwa nani? Hivyo ndio watu wanafanya. Ati saa hii Mungu nipee hiyo milioni nasikia unapeana 10% nizalete kanisa. Na by the way ukimuuliza 10% ya hiyo pesa amesema ajui, anajua 10. Wacha siku hiyo ikuwe ni million, alafu agundue 10% ni 100,000. Wacha nikuambie, anaambia Mungu hapa hata wewe utaelewa. Si ndio? That is what people do. Now you see God is there anawatch anasema okay, nitaelewa. Nitaelewa. Sasa ni nani, ni wewe utaelewa ama ni Mungu? Can you imagine umeambia Mungu utaelewa na yeye anasema utaelewa. Nani ataelewa? Wewe ndio utaelewa because huwezi deal na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So God expect you hiyo 1000 uiweke kwa meza na uimanage vile ambavyo inafaa. Kama ni 10% utoe. Kama maybe ulikuwa na deni ujue utatoa kiasi gani. Kama ulifaa kusave, usave. Wakati ataona vile umeidistribute, Mungu atasema hapa niko na mtu ninaweza amini. Bwana Yesu asifiwe. Really? Au ukinunua socks yote Mungu anajuanga oh. Because maybe hata ulikuwa na mia yangu deni. So God, Mungu anaona wisdom when wakati unachukua hiyo 1,000 unasema niko na deni na huyo mtu ameni. Can you imagine mtu hujachukulia mtu simu siku tatu na ni 200. Si umpe hiyo 100. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ingine ufanye because haukuwa na hiyo pesa na life ingeendelea. Bwana Yesu asifiwe. May God help us to manage whatever he gives us. Bwana Yesu asifiwe. You manage it well. Utakuwa umejiwekea space ya Mungu kubariki zaidi. Bwana Yesu asifiwe. How do you manage it? Wacha niwaambie kwa hiyo kwa dakika 3. Njia moja, in fact zinaitwa principles ili upate wealth kutoka kwa Mungu. They are principles that you follow. Principle ni kitu yenye huwezi epuka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kanuni, ni kitu iko hapo. Number one, as a Christian, ikiwa unataka Mungu akupee, lazima ufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu geukia rafiki yako mwambie lazima ufanye kazi. If you are doing nothing, already you are disqualified kwa wealth ya Mungu. Na hiyo ni kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Sema ni kanuni. Ni kitu hauwezi. Hebu tusome Wagalatia, I'm almost there. Galatians. I've talked about the principle of working. Of 2 Thessalonians 3:10. Second wa Thessalonike wa pili 3:10. Inaitwa, so if you are here na maybe your mind, you have changed your mind, you are calling yourself a millionaire, now you must work. Bwana Yesu asifiwe. Sema I must work. I must do something. Kama vile William ametuambia socks. In fact uko kwa njia ya kupata wealth ya Mungu because you are working. Tumefika tusome pamoja, 1 2 go. For even when we were with you, we gave you this rule. If a man will not work, he shall not eat. Sasa kama mtu mwenye afanyi kazi anaambiwa asikule, unaweza kufikiria anaweza tajirika? Kama ameambiwa asikule, kutajirika ndiye anaweza tajiriwa? Bwana Yesu asifiwe. So if you are not doing anything, make sure you are working. Kufanya kazi. In fact, the Bible says, I'll bless the work of your hands. Mungu ako ready kutubariki, but are you working?
Ama we ni idle? Hebu tuendelee kusoma hiyo inasema nini? Twende verse 11. We hear that some among you, ni nyinyi naambia, are idle. Hawafanyi kitu. Utoka kwa huyu mama, ukitoka kwa huyu mama unaenda kwa huyu, ukitoka kwa huyu unarudi mpaka ujui. Saa zingine unajipata umerudia kwa mama mwenye ulikuwa umeenda kutembea because you are idle. Kama unataka you are, uko kwa hiyo njia ya wealth, you must work. We hear that some among you are idle. They are not busy. They are busy bodies. Hao ndio nakwambia. Tuendelee verse 12. Such people we command and urge in the Lord Jesus Christ to settle down and earn the bread they eat. Bwana Yesu asifiwe. So you must work. Na usidunishe kazi yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Haijasema you must be a manager, imesema you must work. So kazi yoyote ambayo utapata kufanya, you just do it. Au, by the way, hatujuangi Mungu atakujia wapi, but wewe patikana mahali ambapo unafaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ninashukuru Mungu most of us are working na hakuna kitu mzuri kama hiyo. Nataka tuone the same point in the book of Proverbs, or rather Deuteronomy 28:12. Deuteronomy 28:12 ni kitu tunajua wengi wetu, ambayo inasema I'll bless the work of your hand. So if you don't have a work you are doing, so hakuna mahali Mungu atakubarikia. Make sure you are doing something. Inasema hivi, one to go. The Lord will open the heavens and storehouse of his bounty to send rain on your land in season and to bless all the work. Kwa hivyo atabariki nini? Kazi ya mikono ya doing nothing. You don't expect God to bless you because haujamwekea mahali pa kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Lastly tusome that point, tusome Proverbs 10:4. Very important. Proverbs, nirudie. 10:4, 10:4. Okay, iko hapa. 1 2 go. Kwa nini hata kusoma kuna laziness? 1 2 go. Bring wealth. So make sure you are working. Na usidespise kazi yenye Mungu amekupa, ifanye hapo hapo kwenye unafanya. Hata Gideoni by the way alipatwa akifanya kazi, akivuna ngano, akipepeta ndio isiibiwe. Hiyo ndio kazi alikuwa anafanya, na Mungu akaanzana hapo. If you look at the disciples of Jesus, wote waliitwa, they were doing something. Bwana Yesu asifiwe. Tunashikana, hiyo inaitwa principle of working for those who want to get the wealth of God. Number 2 inaitwa principle of saving. Sema principle of saving. Na sasa hiyo anaturudisha mahali nimeuliza Willy swali, nimekuuliza unapopewa 1000, what do you do with it? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba Mungu atusaidie kwa hii. Wacha tu nikuje hapa because kuna makosa huwa tunafanya. Sema makosa. Na Mungu atu nani ni watu wangapi wako na saving account hapa? Okay, mkikosa hivyo ni kusema nyinyi wote mko na saving account. Naamini hivyo. But why don't we agree after this tufungue kitu inaitwa saving account? Bwana Yesu asifiwe. Wacha niseme hivi ndio maybe inaweza kukuencourage kufungua. Nikikupea 1000 saa hii, of course you don't expect me to give you anything. Si ndio? Kuna mtu anatarajia nitampea kitu hapa? Saa hii nikupee 1000 au kuwa nayo, si ndio? Sio ndio ukweli wa mambo? Sasa mambo ya saving ni hii, na hiyo ni principle na itatusaidia because haukuwa nayo, ni kitu imekupata. Why don't you take even 50 shillings out of that? Because hata hiyo 1000 haiwezi solve shida yako yote, ama inaweza? Haiwezi. Sasa assume you didn't have that money, imekuja tu, si uchukue tu 50 shillings uende. Sasa kwanza saving is very simple. Zamani ulikuwa unapanga line kwa Post Bank ndio save 100. Saa hii unaweka tu kwa M-Pesa hiyo 1000, alafu kwa hiyo account unatuma 50. Si pesa mingi. Baada ya kutoa 10% out of that 1000, si unabaki na pesa ngapi? 900. Why don't you take 50 shillings? Ujipende tu. Tuliambiwa ujipende kama vile unafanya nini?
Ujipende tu, wacha tu kupenda tu kazi Willy. Jipende wewe tu. Uchukue hiyo 50 uweke kwa saving account. Okay, ni kitu nataka kujaribu and it is possible because iko hata kwa maandiko. Ni sisi tu tumekataa kukuwa na kitu inaitwa kuwa na discipline. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo 50 shillings ufanye nini? Usave. Alafu hii 9 na imebaki ngapi? 850. Sasa hiyo anza kuangalia shida zako kulingana na ni gani iko na emergency. Because after all hata 1000 haiwezi lipa school fees. Bwana Yesu asifiwe. Na by the way, hiyo pesa hiyo 1000 ndio unaendanga unakutana na Willy unamwambia twende pale, unaenda unamnunulia supu, unamnunulia ugali, na si vibaya kuwa generous, lakini unapata umetumia 300 kununulia mtu na hukujisevia hata 50, yote imefanya nini? Imeenda. Bwana Yesu asifiwe. I know I'm introducing something new and I pray Mungu atusaidie kila mmoja awe na kitu inaitwa saving account. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona vile ambavyo huwa inafanya at the end of the time. Bwana Yesu asifiwe. Are you ready to do that? Ama tuishi, unajua huwa tunasema if you do the same thing the same way, you get the same result. If you want different result in your life, do something different. Vile wacha kufanya tu na ile ukawaida. Hebu tuone vile Proverbs inasema about this. Proverbs chapter number 6 verse 6. Kwa haraka time inanisukuma. In fact ni kama sitamaliza. There is another principle we will look at it on Sunday. Haya, hebu one to go. Weka na Kiswahili. Tuseme tuliweka lugha yenye hatukuelewa. Weka kwa Kiswahili. Haya, hebu kwanza sikia vile hii inasema. Inasema aje? Ewe, hebu tuulize ama ni wewe? Haya, tusome tuachane na hiyo sasa. Ewe mvivu, mwende chungu, zitafakari njia zako ukapate hekima. Chungu ni nini? Ni ant. Ant ni kale ka nini kadogo kanakuwa kwa mchanga. Haya, verse 8. Oh, ni verse 7. Kwa maana yeye hana kiongozi wala msimamizi wala mkuu. Ehe. Lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Bwana Yesu asifiwe. So God is giving us an example ya kamunyama. Sema kamunyama. Yaani lazima tukubali tu kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mnyama ana akili kama yetu, lakini anaelewa. Akiona kuna uwepo wa vitu anaweka weka mahali because anajua season huwa inabadilika. Na baadaye season huwa inabadilika. Si tuko kwa December? Saa hizi pesa ni mingi. Sasa saa hii ndio season ya kuweka hiyo kitu tunaita nini? Saving. So that saa hii kama wewe unapata 5,000 utapata unapata 10,000. Sasa kama umekuwa ukimanage 5,000, kwa nini hii 10,000 usichukue tu a portion of it na uweke mahali na ukuwe na ile discipline ya kusema sitatoa? By the way, Mungu ametafuta watu discipline na anakosa. Because ukikuwa na mpaka mmoja akinunua linda unasema oh, hizi ndio ziko, inaenda kuvunja hiyo saving. Unaenda unavunja, unakuja unavaa, alafu juu shape hazifanani, unakaa kitu kingine. Uliona dada mwingine kwa FB anaona mtu ako na figa yake yenye ameumbiwa, anasema nataka dress kama hii, fundi huyo huyo akashonewa kama hiyo, lakini alipoivaa alikuwa mtu mwingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na discipline ya kusave. Ukiamua hii utafungua. Nilikuwa naambia watu hivi, most of the tourists wenye wanatoka nje wakija Kenya, they are not rich people. Bwana Yesu asifiwe. They are not rich. Ukienda huko they are ordinary people, but wako na discipline. Anasema oh, nasikia Kenya kuna simba, kuna hivi, kuna hii, anaanza kusave ya kwenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hiyo miaka kama ni 5, unawaona Kenya, unaenda mpaka unataka kuwapigia magoti, na ni masikini tu wenzako, ni vile tu wamefanya nini? Wamejipanga. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie tujipange tunapoingia 2026, uwe ni mwaka wetu wa kufanya nini? By the way, we can organize tuwe na save, even though hiyo inaleta shida baadaye because hatufanani.
Unapata tumekubaliana tutasave, itakuwa nachokchukua tunaweka kwa account fulani, lakini baada ya miezi 3 tunaona jamaa amekuja amenuna, anakwambia nataka pesa yangu, na kama si hivyo naenda polisi, unaanza kuwa kesi na ni kanisa. That is why hizo vitu haziko, but they are very good. Hata ukienda kwa chama kuna watu wana save na inawasaidia baadaye. Si Mungu akupe hiyo neema ya principle ya saving. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusikie vile ina.